Haleluya! Piga makofi ya kutosha kwa Bwana. Na kokote mto huo utafika, kila kiumbe hai kisongamanacho kitafanya nini? Kitaisha, kitaishi. Sema kila kilichokuwa kinafifia kitainuka tena, kitainuka tena. Huduma zilizokuwa zinafifia zitainuka tena. Huduma zilizokuwa zinakufa zitainuka tena, kwa sababu maji hayo yamefika. Piga makofi kwa Bwana. Sema nitaishi tena. Tumaini letu lazima liishi tena, lazima inuke tena. Nguvu zetu lazima ziinuke tena. Vipawa vyetu lazima viinuke tena. Huduma zetu lazima ziinuke tena. Ndoa zilizokufa lazima ziinuke tena. Biashara zilizokufa lazima ziinuke tena, kwa nguvu za Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Hayo ndiyo matokeo ya kiroho. Hayo ndiyo matokeo makubwa ya kiroho. Sema matokeo makubwa ya kiroho. Matokeo makubwa ya kiroho husababishwa na nini? Na nguvu za Mungu. Kupitia wapi? Roho Mtakatifu. Amen. Tamani kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tamani kuongozwa na Roho Mtakatifu ili uone mambo makubwa, ili uone mambo makubwa yanayosababishwa na nguvu za Mungu. Amen. Mwambie mwenzio kwamba acha kuhangaika, acha kulialia, acha kulialia. Unazo nguvu za kusababisha matokeo makubwa ya kiroho. Tunaposema matokeo makubwa ya kiroho, wana wa Mungu, tunamaanisha kutembea na Mungu na kuleta matokeo.